Siri tatu za kumwepusha mke wako ama mpenzi wako na vishawishi. Namba moja, mpe muda, mpe muda wa kumsikiliza mke wako. Usipomsikiliza mke wako au mpenzi wako, kuna mtu mwingine atamsikiliza, na hiyo itakuwa ni hatari sana kwenye mahusiano yako. Lakini siri ya pili, hakikisha mwanaume unatatua changamoto alizonazo mpenzi wako ama mke wako. Kama una mke, kama una mpenzi wako, usiruhusu changamoto zake, matatizo yake yakatatuliwa na mtu mwingine. Utakuwa umefungua mlango mkubwa wa adui, na hiyo ni hatari sana kwenye maisha yenu ya mahusiano. Lakini siri nyingine ya tatu ni kumpenda. Hakikisha unampenda mpenzi wako ama mke wako mpaka ajue na aone, aamini kwamba yeye anapendwa. Hiyo inampa mwanamke kuwa na utulivu mkubwa. Upendo una nguvu kwa mujibu wa maandiko. Chukua siri hizo tatu, utakuwa na ndoa yenye amani na ndoa yenye furaha na baraka sana. Amen.